Kwema bwana, vipi hali?
Salama, karibu.
Fresh kabisa.
Ah, safi safi kabisa.
Ah, naona mambo si mambo bwana, mambo smart.
Eh, vitu vya kupendeza hivyo ndugu yangu hivyo.
Vitu vya kike hivi. Vipi mwanangu, bei gani sasa?
Hapo bei maelewano ndugu yangu. Bei zinatofautiana tofautiana.
Eh? Bei maelewano.
Bei maelewano tu.
Kwa hiyo mwanangu hapa bei maelewano tu.
Yaani bei maelewano ndugu yangu.
Hebu tolee hiyo hapo.
Ipi hii?
Eh.
Yaani unajua, yaani chuma za kwenda, unajua grade 1 hii.
Eh, naona.
Eh.
Unajua kuchagua.
Sawa, mimi si ndio kwenda.
Sasa hebu hichi kisuruali, hebu nirudishie.
Ah, nini? Ah, lakini nzuri ujue hii.
Hii.
Hii yani nzuri, unajua hii bei maelewano.
Hii ndio umesema shilingi ngapi? Maelewano.
Maelewano. Unajua hii hapo unaweza ukakata hata mikono mtoto akaenda shule. Akafanya kama sare.
Mwanangu wewe ujue, hebu sawa.
Eh.
Ndio bei maelewano.
Bei maelewano ndugu yangu.
Haina. Hii wewe chukua.
Kuna ni ya mtoto mdogo.
Hii.
Eh. Unajua hata hii unaona?
Hii. Eh.
Unajua hii pia si unaona? Yaani kama imemechishana vile si unaona?
Unyama.
Eh, yaani unyama.
Na hii shilingi ngapi?
Hii wewe bei maelewano ndugu yangu. Unajua mimi sina bei. Sawa? Sio kusema kwamba labda ndaweza kukupigia bei kubwa sana, hapana. Unajua yaani hizi zinatofautiana bei. Sawa? Lakini yoyote ambayo utakayoipenda tunaelewana.
Au sio?
Hatushindwani.
Basi haina shida.
Eh, bei maelewano ndugu yangu.
Bei ni maelewano. Haina noma, haina noma. Na hapa nishakwambia mzee.
Kuna
Ngoja sasa nataka ya mama mtu.
haya mambo.
Unajua
Unaona eh? Kuna hii inavutika.
inavutia.
Eh, yani unaona anaweza akavaa.
Unajua ana shape namba 8 nini?
Ah, hii ndio sasa mwake.
Huu mwaka.
Hii mwake. Unaona? Kuna ingine hii hapa hii. Unaona?
Eh.
Tutolee ndugu yangu. Hapa lazima utoke umefurahi mwenyewe.
Hii naona hii kweli. Hii at least.
Unaiona?
Hii inaitwa Valentine.
Eh, Valentine.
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 Mule mule yani.
Eh.
Hii nayo shilingi ngapi?
Ndugu yangu. Yaani wewe bei maelewano, wewe angalia, wewe tutaelewana tu.
Au sio? Kwa bei maelewano.
Bei maelewano. Yaani hapa hatushindwani.
Basi haina noma.
Sawa.
Basi unyama.
Eh.
Kwa nini naondoka na hizi?
Hmm?
Hizi unabaki.
Hii ofisi sasa, hii ofisi.
Hiyo ofisi. Ah, kwa hiyo hapo moja au hapo sawa.
Yaani bei maelewano ndugu yangu. Unataka tatu au?
Ah, hii ngoja.
Mama mtu lazima umpelekee vitu vingi ndugu yangu.
Hamna, unajua tena kaniletea kibegi ambacho lazima naye mtoto akaenjoy.
Eh. Eh, sana.
Unajua wanaume tumeumbwa majukumu. Usipotekeleza majukumu basi usaminiki.
Kweli hasi haswa.
Sasa umeona? Hapa mwanangu hizi hapa naona hizi. Hizi fresh.
Na hata hii hapa pia.
Hiyo.
Hii nzuri unajua. Hii inavutika. Kama useme namba 8.
Yaani ana kidogo wewe.
Eh, na kifriji kile.
Eh, si unajua tena supu tumetia supu kidogo.
Eh. Na hii hapa pia ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu na hii hapa.
Eh. Hii hapa.
Kwa hiyo ndio bei maelewano.
Ya wewe usijali ndugu yangu. Kwa hiyo hapo sasa zinatosha?
Ah, mimi naona nichukue hizi. Sasa kwa hiyo hapa ni bei maelewano.
Bei maelewano. Sasa hapo sasa ndio tunafanyaje? Tunaweza tukaelewana sasa. Kwa hiyo hapa moja unaweza kunipa shilingi ngapi?
Au sio? Sasa
Tunaweza tukaelewana.
Sasa umesikia?
Eh.
Hapo umefanya la maana. Na biashara yako kwanza kweli unaiendesha vizuri.
Hata hii pia nzuri sana sana.
Sasa mimi naomba nipeleke hizi sasa nyumbani. Alafu tutaelewana.
Yeah?
Eh.
Yaani upeleke?
Hizi naenda nazo nyumbani. Alafu tutaelewana. Si bei maelewano?
Yaani kuelewa? Bei maelewano ndugu.
Eh, sasa wewe usijali. Mimi nakuja tuelewane, sawa?
Ngoja kwanza.
Eh.
Yaani unapeleka nyumbani vipi? Uona?
Hizi nguo umesema bei maelewano?
Eh, ndio.
Ndio nakwambia tunaelewana, ngoja nipeleke nyumbani, nakuja tuelewane.
Tunaelewana kwako. Wewe umekuja hapa ofisini tunasema bei maelewano, umechagua nguo
Ah. Na ndio maana mimi nikaa nichako kila nguo hapo umeniambia bei maelewano.
Bei maelewano.
Na ndio hicho nikasema kwa sababu bei ni maelewano, mimi sasa hizi nishazipenda. Kwa jinsi nilivyoelewana na wewe, ngoja nizipeleke nyumbani, alafu nikija tutaelewana zaidi. Sawa?
Wewe bwana wewe. Hebu subiri kwanza ndugu yangu.
Sasa mbona wewe unataka
Subiri kwanza. Ngoja kwanza. Yaani umesema kwamba unataka uende nyumbani?
Nikaziweke nije tuelewane.
Unataona biashara nini? Yaani wewe upeleke kwako hapo ndio tuelewane. Wewe mimi nimekwambia bei tunaelewana hapa ndio tukae tuelewane.
Bwana, hebu usikie.
Umezipenda chukua nguo nenda kwako. Sasa haya hela yangu vipi?
Mimi umeniambia hivi bwana, hii nguo ni bei maelewano. Na mimi nikaelewa kwamba hapa ni kuelewana. Sasa unataka niongee nini tena?
Sasa ndio nataka uende kwako afu uje ndio tuelewane.
Eh, si ndio maelewano au unataka nini?
Wewe sio mnunuzi.
Sasa kumbe nani?
Wewe sio mnunuzi kabisa. Wewe unakuja kunipigisha mimi kelele. Bei maelewano. Bwana haya umechagua nguo tatu. Ndio
Tena tatu hapo nne hizi nimezielewa kabisa. Nikasema hizi hapa kiukweli nimezielewa. Na wewe ukasema bei ni maelewano. Nikasema haina shida tuelewane mwanangu, mimi ngoja nizipeleke nyumbani. Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi?
Shika hivi hebu nipe 10,000, nipe 10,000. Nipe 10,000.
10,000?
Nipe 10,000.
Mbona mimi sijakuelewa?
Wewe nipe 10,000, si ndio tumeshaelewana, nipe 10,000.
Sasa 10,000 nimeelewana? Wewe umesema shilingi ngapi? Umesema masuala ya hela. Wewe umezungumzia bei ni maelewano, si ndio? Mimi masuala ya hela wapi? Hebu achana na mimi bwana. Wewe tushaelewana hapo, usivute mkataba.
Bana, hii ni biashara yangu mwanangu. Hii ni biashara yangu. Hii ni biashara. Sasa usitaki kuniletea masuala, hebu niletee.
Sasa Wewe ujue naona unataka ulete habari za kusema mimi nimeiba.
Niletee nguo.
Mimi tumeelewana kabisa hapo, ukaniambia mimi nimeelewana. Na mimi nimemaliza kuelewa hizi nguo nimezielewa, nikaona kabisa bana tushamaliza na mimi na wewe tumeelewana. Sasa mimi nimevunja nini hapo? Nimevunja sheria? Au wewe unamaanisha kwamba tuelewane, wewe unamaanisha hela tena?
Basi mwanangu, hii naona tayari ushaniletea gumu. Ushaniletea gumu. Basi haina shida ndugu yangu.
Nyosha Kiswahili basi.
Haya ndio hizi ndio mipito ya biashara. Changamoto ni vitu vya kawaida. Unajua mimi changamoto hizi nishazizoea. Sawa? Sawa, haina noma. Wewe umekuja kunitia uchulo kwenye biashara yangu.
Mimi sijakutia uchulo, wewe mwenyewe ndio umejitia. Unaniambiaje masuala ya kuelewa? Ah, ni tumeelewana sasa. Mimi ndio ndoka, mbona unavuta masharti? Kwa hiyo haya mimi sasa haya nimeelewana naye nini? Nini tumeelewana? Mimi nimekwambia bana wewe umeniambia nguo hii nimeishika kabisa bana hii hapa, ukasema maelewano nikaweka. Ya pili maelewano nikaweka. Sasa na mimi nimekwambia tuelewane bana, mimi naenda nazo nikaweke nyumbani nakuja tuelewane. Wewe unavunja sheria. Hautaki tuelewane.
Sasa kuja, wewe unakuja unapeleka kwako ndio nataka uelewe, yaani ueleweshane na nani yani?
Acha Achana mimi.
Haya si mambo ya ajabu haya jamani ambayo tunaleteana haya. Haya mambo ya ajabu. Sasa lijua eti lijitu nataka lipeleke nguo kwake ndio tuelewane kwako. Tuelewane kwako, umenunua kwako. Mambo mengine haya. Yaani lijitu limenitoa kwenye uwepo kabisa haya. Si bwana nizivae mwenyewe tu mimi hivi. Wewe ulielewa? Mambo ya biashara haya mengine haya mambo ya biashara haya. Mimi nilikuwa nishakataa kabisa kufanya biashara, bora nikalime tu yani.